Tatu, mmilikishe Mungu familia yako na Mungu atakutetea. Barikiwa sana Cherry. Asante sana. Na nirudi kwako mtazamaji wetu mzuri wa YouTube na channel ya TikTok pamoja na Facebook. Unaruhusiwa pia kuuliza maswali yako, tuko live. Mungu ataku. Amen. Tumpe Daudi, yeye anasema mtumishi, ndani ya nyumba yangu kunakuwa kama kuna watu wanaishi ila hawaonekani. Siku moja sebuleni kulijaa harufu hari ya mate kama mtu anapiga chafya, na hapakuwa na mtu yeyote, wote walikuwa wamelala. Mimi ndio niliamka kufanya usafi. Alafu pia nilikuwa nikilala hata sijapata usingizi, nafinywa na mtu aliyenifinya simuoni. Mara nyingi nikiwa hapa nyumbani nywele zilikuwa zinasisimka sana na jicho langu la kushoto linacheza sana. Unashambuliwa na roho za uvamizi wa nguvu za kichawi katika nyumba unayoishi. Tumpe, hebu naomba unipigie kwa simu yangu, na naomba nitaje namba yangu ya simu, mpendwa msikilizaji, namba yangu ya mchungaji Katekela, ukinitafuta kwa mawasiliano haya. Karibu sana na Mungu akubariki. Ya, naona kama maswali yameisha. Na namuona hapa Denisia kutoka Kigoma anauliza swali kwamba Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Juzi nimeota ndoto nikiwa sehemu fulani nimebeba mtoto. Nimekuwa nikiota mara kwa mara nimebeba mtoto. Nilipoamka asubuhi mgongo unakuwa unauma. Si sita, sijaelewa hiyo sita T A T. Kulikuwa na watu ninaowafahamu wafanyakazi wa halmashauri yangu. Kaka mmoja wa halmashauri hiyo alianza kuniongelesha na kutaka kama kunichumbia. Baadaye akaniambia twende pale tukaongee. Lakini ndoto na au kikafanyika kitu cha kutaka kufanana na kile nilichokiona ndotoni. Siku ya jana kuamkia leo nimeota pia tu ilionekana na wafahamu. Alitokea mtu mmoja akamwaga hela chini 10,000 na ndoto mtu niliyemuona ndotoni au kikafanyika kitu kama hicho. Nikiwa sijamrudishia zile hela. Ya, tunaendelea kuona maswali.